Nataka kumshukuru sana Jack, what you have done to provide leadership to Linda Mwananchi in Bungoma as we come up to 26th of this month for the rally. I want to say thank you, my brother. Hebu pigia Jack makofi. Nakushukuru sana. You call us here the other day, tukakuja hapa, tukakuwa kwa mkutano, tukaongea, and then you schedule the meeting today again. That leadership, sisi tunakushukuru sana. Mimi kama Wangamati nakushukuru sana. Ya pili pia nataka kushukuru timu ya Balala, the secretariat. Hao walianza mapema, kina Professor Ngome walikuwa na mikutano huko nyuma za Linda Mwananchi, and they have been doing it. Pia tunawashukuru sana. Chenye mimi naomba tu, Balala, hiyo secretariat, try and make it very representative of the county of Bungoma. Weka watu wa Tongaren wakuwe hapo ndani, weka watu wa Webuye East wakuwe ndani, watu wa Webuye West wakuwe ndani, watu wa Sirisia wakuwe ndani, so that that secretariat is representative of the county of Bungoma. Mnakubaliana na hiyo? Gender balance pia ikue. Omukosi Balala. Twawulile? Bali gender balance lazima iwe ndani. Ya tatu. Ukianza 50-50 hapo unakosa. Hata ese munju mwase sebechanga 50-50 tawe. Haya, ya tatu. Nataka kushukuru my brother Bakoki, governor wa Trans Nzoia, Natembeya. You know, Jack, most people don't know. Last year, around May 2025, Governor, if you remember, tulifanya survey hapa Western kujua who is the most influential Luhya leader in Western Kenya. And this man was number one. Natembeya was number one. Sifuna was number two. Our elder brothers hao wengine wakakuja baadaye. Wakakuja kwa others. Lakini juzi nimekuwa nikiongea naye. Juzi vile nimeona George Natembeya amekubali kuunga kijana yetu Sifuna. I want to say thank you, my brother. That is probably the biggest decision of his life and is the most consequential decision of the Luhya community. Hiyo Natembeya kuja pamoja na Sifuna, that alone imeleta hii community pamoja. And in the same breath, Mheshimiwa Wamunyinyi uko hapa, Mheshimiwa Jack uko hapa, mimi, Natembeya, Sifuna, nani, Wamunyinyi, Jack Wamboka, we are members of DAP. Hello? Mimi leo nataka kusemea hapa, and we're gonna look for one Eugene Wamalwa. Pia akuje, twende nyuma ya Sifuna na Natembeya. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Mnakubaliana na hiyo? So, mimi kuona George hapa, oino ali Bakoki, for what he has done, we must say a big thank you to him. If today George had decided that he doesn't rally behind you, Sifuna, hii Bungoma na Trans Nzoia tungekuwa divided. And the entire Western Kenya will be divided. So, my brother, I want to say a big thank you. That I cannot say anymore. That is a big decision that you took. And more so, baada ya polling kuonyesha you had an opportunity to be in the same position as Sifuna. But you made that decision. Hiyo nakupatia pongezi na heko sana. Ya nne, nenya khwima ano ne khuungana nende Wamunyinyi nende Jack. Hata tukikaa hapo chini tumeambia, tumeongea na Mheshimiwa Wamunyinyi. Hii Bungoma, as we go forward, Nimeona kijana mwingine akisema lazima khube nende siama silala. One party. Hello? By the way, I can tell you without any fear of contradiction that Ford Kenya by 2027 may not be there. Inaweza kuwa imeingia kwa UDA. Sasa hao wakiwa chama moja, lazima sisi pia tuwe chama moja. When we have a candidate of Kenya Kwanza hapa, tutakuwa na candidate wa Linda Mwananchi hapa. Kiumani. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Ya tano, omanye bandu balomalomanga ano kamakhuwa ka leadership and government. We have two levels of government, national government and county government. Tuache mchezo. What we are looking for is serious government, national government and county government. Hello? Hii Kenya hii, the national budget ya Kenya ni 4.5 trillion Kenya shillings. Pesa yenye inakuja kwa counties is nothing. Sasa tukiwa na kijana wetu mwenye watu wanaona kuwa he can be the president, the sixth president of the Republic of Kenya. Mala ewe Omubukusu sa oli anano, oli Kasongo yengene. Abe omu, are you? Bwana Yesu asifiwe. We are talking about serious business. Na mimi leo nataka kusimama hapa, bandu balome bali Wangamati ali waena? Nechile. And Mheshimiwa Governor, I can tell you, Governor, I want to tell you, mimi niko tayari kuongoza opposition politics hapa Bungoma County. Semwenya nije? Senechile? Ata kaba kamakhuwa ke khuloma anano khane bali nani? Huyu Weta huyu. Tumetest yeye kidogo. Tumemtestia Chwele Kabuchai bwana. Saa hizi tunajua kilo yake bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi juzi Jack na governor nimeita opposition, nimeita mandugu zetu, niliita Zack Nairobi, nikakaa na yeye. Nikaita Machacha Majembe, nikakaa na yeye. Nikaita Isaac, nikakaa na yeye. Nikaita Eric Nakhurenya, alikuwa hayuko, nikamwambia lazima tutembelee pamoja. Nikaita Evans Kakai, nikakaa na yeye. Lakini nama khubonana nokundu bali Nduruji kuno. Ai, kulayi sana kundu. Nduruji ndakhuwenja khwikhala asi. Tukianza kutembea hii Bungoma, mimi kama Wycliffe Wangamati nitakuwa hapa. Zack atakuwa hapa. Isaac atakuwa hapa. Evans atakuwa hapa. Because one of the things that we must do, wacha niwaambie bwana, haya jamaa wa Kenya Kwanza wana pesa. Hello? Sisi hatuna pesa, si ndivyo? We don't have the money to the extent of these guys. Sisi kitu yenye tunatakana tukuje ni kukuja pamoja kama Sifuna team in Bungoma County. Unity of purpose. Wewe ukitoka hapa unaenda kupiga debe, ukitaka kuwa governor, sawa. Lakini mikutano zingine tunatembelea pamoja to show unity of purpose. Kama tunaenda Kanduyi, tunaenda Bumula, tunaita mjumbe wetu, anakuja, tunakuwa na yeye. Tukienda Kabuchai, tunaita Majimbo, anakuwa na yeye. Tukikuwa hapa Kanduyi, Wamunyinyi na wengine wote wenye wanataka ubunge, tunakuwa pamoja. Mambo ya nomination itakuja. Nani mwenye atakuwa candidate wa sijui Linda Mwananchi, kama ni ugavana, itakuja baadaye. But the first thing is that we must unite the opposition team in Bungoma County. Na wewe hata kwa ward yenu, kama muko na MCAs, muli nende ba MCAs candidates bakhaba bane barano. Just come together. Usitoke nama khubonana na Kundukubi. Kundukubi ali waena? Obe nende wasiwasi Kundukubi, lekha khucha musiama sindi. Ingia kwa hii chama yenye sisi tunatengeneza hii. Upanila abwene awo.
Because I can assure you, ukitoka kwa hii chama uenda kwa chama ingine hautapita, utaanguka. Yeah? Halo? Khufukirisha nawe nao. Nikimaliza, nataka kuambia bandu bosi bali anano, oli candidate, oli wa MCA, Jack, maybe you didn't mention this. This coming week, every candidate mwenye uko hapa, popote penye uko kwa hii county, zungumza maneno ya tarehe 26, advertise Sifuna in every forum that you are in. Eh? Tarehe 29, 26 ni holiday. Na mimi pia nataka kuwaomba wenye wataweza, because Bungoma and Trans Nzoia ni kama Mukhwana nende Mulungu. Wenye wataweza, twende tusimame na governor wetu George Natembeya on 25th. Mimi personally, governor, I'll come. Tuwe pamoja so that tukitoka huko tukuje huko tarehe 26. Mambo ya kusema ati huyu mtu mdogo mdogo huyu atanatisha sisi bwana. Jack, hata sesi wangamati abe bamanyire khumukosi. Mutauni muno bamanyire. Yaani so mundu bali acha.